KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Karibuni sana kwa ndugu watazamaji wa kipindi chetu hiki, kipindi chetu cha Hot Sunday ambacho waga kinapanda kila Jumapili. Ni mahusia ya Mwenyezi Mungu, na tunakukaribisha uwe pamoja nasi kwa kipindi chetu hiki mwanzo mwisho.
Hadi mwisho.
Ndio. Okay. Kwa siku ya leo, kabla tujasema mada yetu, tutakuomba kwamba msomaji tusomee kitabu cha Wakorinto wa pili 3:6 yake tujue nasema nini.
Ndiyo, tunasoma mausia ya Mwenyezi Mungu mkitabu kitakatifu, kitabu cha Wakorinto wa pili 3:6.
Ndiyo. Vizuri. Ndiyo. Korinto wa pili 3:6 nasema nini?
Maandiko yanasema hivi: ambaye alituwezesha sisi kuwa watumishi wa Agano Jipya,
Vizuri. Ambaye alituwezesha sisi kuwa watumishi wa Agano Jipya, si kwa andiko,
ndiyo, wa Agano Jipya, si kwa andiko, lakini
lakini kwa Roho.
kwa Roho.
Okay. Ina maana ambaye alituwezesha sisi kuwa watu wa Agano Jipya, watumishi wa Agano Jipya, si kwa andiko bali kwa Roho.
Ndiyo, kwa watumishi wa Agano Jipya, ndiyo, bali kwa Roho,
Aha.
kwa sababu andiko linaua,
Kwa sababu okay, vizuri samani. Andiko inafanya nini?
linaua, bali Roho anapatiza uzima.
Aha. Bali ndio vizuri. Andiko linaua, lakini Roho anafanya nini?
Ndiyo, ni Roho anapatiza uzima.
Anabatiza. Aha, ina maana hili andiko hili ukilisoma na hujaelewa, ndugu yangu utakufa.
Ndiyo,
Utakufa kivipi? Maana kuna mtu anaweza akasoma Biblia hii.
ndiyo,
Hapa wamesema hivi, sehemu nyingine wamesema vingine. Utakuta mtu anaamua kwamba kusema kwamba Biblia hii inatuchanganya, mimi nakwenda ibadani nimeacha. Ndio maana tuliwahi kuwa na mada ambayo ilipita, ilisema kwamba kuhusu mtu ambaye amekufa.
ndiyo.
Mtu unaweza ukawa mfu na bado unatembea, bado upo hai.
Na bado ngana tembea, ngana kula ugali kweli, mufu.
Ehe. Kumbe tayari umeshakuwa mfu. Unaona?
Ndiyo,
Ina maana ukisoma vibaya maandiko matakatifu haya
ndiyo.
unaweza ukafa. Soma kwanza kwa usikivu mwema.
Tunarudilia kwa maandiko matakatifu kwa usikivu mwema, kitabu cha Wakorinto wa pili 3:6, ambaye alituwezesha
Ndiyo, aha. Ndiyo, 3 inasema nini? Aha. Ambaye alituwezesha ni si mtu mwingine, ni Mungu. Aha.
sisi kuwa watumishi wa Agano Jipya, si kwa andiko, lakini kwa Roho,
Aha. Kuwa watumishi wa Agano Jipya. Aha. Si kwa andiko, aha, ile ambayo tuna, lakini kwa Roho. Aha.
kwa sababu andiko linaua,
Kwa sababu ili andiko hili linaua.
linaua,
Ukisoma vibaya maandiko matakatifu unakufa. Andiko linaua, lakini
lakini Roho anapatiza uzima.
maana Biblia imeandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo,
Lakini ukisoma maandiko kama gisi yanavyoeleza utakufa. Maana kwa siku ya leo tunataka tujue kwamba hii Biblia kweli kweli inapingana, maana tutatoa maandiko ambayo inataka ituelimishe kwanza na tuelimike na tupate akili. Kwa ndugu mtazamaji, upate akili kwa kile ambacho tutakupa leo.
ndiyo,
Je, haya maandiko yanapingana? Na kama yanapingana tufanye nini?
ndiyo.
Okay, Mathayo.
Mathayo,
Ndiyo, Mathayo 5.
kitabu cha Mathayo 9 ngapi mwalimu?
Mathayo 9. Aha. 5.
Tunasoma kitabu cha Mathayo 9:3.
Anza 3. Aha. Mpaka 7.
Maandiko anasema hivi: natazama wengine wa waandishi walisema mioyoni mwao, mtu huyu anakufuru.
Vizuri. Natazama. Haraka haraka mwalimu. Ndio. Okay.
Yesu akijua mafikara yao.
Ndio. Samani, Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume, si Mathayo, tunaombeni razi.
Okay, Matendo ya Mitume. Sio Mathayo, Matendo ya Mitume. Okay, Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume,
Ndio. Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume ngapi?
9:3 mpaka 7.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 9 ngapi mwalimu?
3 mpaka 7.
3 hadi 7.
Ndiyo, nasema nini?
3 inasema hivi: hata alipokuwa akisafiri na kufika karibu na Dameski, ghafula nuru toka mbinguni ikamwangaza.
Aya. Vizuri. Ndiyo. Ndiyo. Samani. Huyo ni Saul.
Ndiyo,
Alikuwa akisafiri.
Sasa alipokuwa njiani, nuru ikatoka mbinguni,
Ikamwangaza,
ikamwangaza,
akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia.
akaanguka chini, Okay. Alivyoona nuru huyo Sauli, akaanguka chini.
Ndio. Ndio.
Alivyoanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, ndiyo, Saulo, Saulo,
Sauti ikimwambia, Saulo, Saulo, kwa sababu gani unanitesa?
sababu gani wewe Saulo unanitesa? Saulo ndo alisikia sauti, ndo aliona nuru ikamwangazia, alikuwa juu ya punda, akaona nini?
Ndiyo. Ndiyo. Kutoka mbinguni. Ndiyo.
Mwangaza, akaanguka chini, akasikia sauti kutoka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni, ikasema, Saulo, Saulo, kwa nini unafanya nini?
Saulo, Saulo, kwa sababu gani unanitesa?
Unanitesa? Vizuri.
Akasema, wewe nani?
Akasema nini? Wewe nani? Akauliza.
Bwana.
Bwana.
Akasema, mimi ndimi Yesu ambaye mnamtesa.
Akasema, Okay. Sauti ambayo alikuwa anaisikia Saulo ilikuwa sauti ya Yesu Kristo.
Ndiyo.
Mimi ndimi Yesu Kristo ambaye unafanya nini?
Ndimi Yesu ambaye mnamtesa.
Ambaye unanitesa. Ina maana Saulo kwa gisi alivyokuwa, yani matendo yake, sababu alikuwa ni mfalme.
Saulo alikuwa mfalme.
Alikuwa mfalme.
Ndiyo.
Kwa matendo yake hadi ikafikia, twende tutasikia huku chini.
Ni nguvu kwako kupiga miiba kwa miguu.
Ndiyo.
6.
Twende.
Naye akitetemeka na kushangaa, akasema, Bwana, unataka nini nifanye nini?
Akitetemeka na kushangaa, akasema nini? Bwana, Unataka nifanye nini?
Na Bwana alimwambia, simama,
Bwana alimwambia, twende.
Simama uingie mjini, utaambiwa.
Samani. Simamia pale. Ni kwamba Saulo aliona mwangaza.
Ndiyo.
Baadaye akasikia nini? Sauti. Unaona? Ikimwambia, Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa?
Saulo,
Saulo ilibidi aulize swali. Ni nani?
Nani
Akasema mimi ni Yesu ambaye anafanya nini?
unamtesa.
Twende.
6.
Ndiyo.
Naye akitetemeka na kushangaa akasema, Bwana, unataka nifanye nini?
Naye akitetemeka na kushangaa akasema nini? Bwana, unataka nifanye nini?
Na Bwana alimwambia, simama uingie mjini,
Ndiyo. Alimwambia nini? Simama Ndiyo.
utaambiwa ambayo yanakupata kufanya.
Ndiyo. Okay.
7.
Ndiyo.
Na watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya.
Ndiyo. Watu ambao alikuwa anasafiri nao wakasimama nini?
Yani alikuwa na konvoi,
Kimya. Ina maana alikuwa na watu, hakuwa peke yake.
alikuwa na watu wengine. Ndiyo.
Alikuwa na watu.
Ndiyo.
Wale watu ambao walikuwa karibu yake wakasimama kimya.
Wakasimama kimya, wakisikia sauti pasipo kuona mtu.
Walisikia sauti lakini hawakuona mtu.
Pasipo kuona mtu. Macho yao haikuona kitu.
Ina maana walikuwa nasikia sauti lakini hawakuwa naona mtu.
Ndiyo. Hiyo ni kweli.
Ina maana Saulo pale alivyokuwa anazungumza na Yesu, wenyewe walisikia sauti lakini hawakuona mtu.
Ndiyo. Ya. Hawakuona mtu.
Aya, twende hiyo Matendo ya Mitume 22
Ndiyo. Matendo ya Mitume 22.
8 mpaka 9. Hapo shikilie vile vile. Matendo ya Mitume 22
Kitabu cha Matendo ya Mitume 22 8 hadi 9.
ndiyo mpaka 9.
Maandiko anasema hivi:
Anasema nini?
nikajibu, wewe nani Bwana?
Ndiyo. Wewe nani Bwana? Historia ile ile.
Akaniambia, mimi ni Yesu wa Nazareti ambaye unamtesa.
Akamwambia, mimi ni Yesu wa Nazareti ambaye unafanya nini? Unamtesa.
9.
9.
Na wale waliokuwa pamoja nami
Na wale ambao walikuwa pamoja naye
waliona ile nuru, wakaogopa, lakini hawakusikia sauti ya yule aliyesema nami.
waliona nuru wakaogopa, lakini vizuri. Hapa inatuambia kwamba hawakusikia sauti.
Kia sauti.
Aturudi huku. Nasemaje? 7 yake.
Saba ikasema hivi, na watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti.
Nasema nini? Na watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya. Ina maana hapa Matendo ya Mitume ni ile ile Matendo ya Mitume.
Mwalimu, unatuchanganya.
Unaona? Ni ile ile 9 3 mpaka 7.
Ndiyo.
Hapa tuko 7. Ni kwamba wale ambao walikuwa nao, tumeambiwa kwamba walikuwa nao walisikia sauti lakini hawakuona mtu.
Walisikia sauti, hawakuona mtu.
Ndo 7 hiyo.
Ndiyo.
Hiyo ni 9 nasemaje?
29 huku ikasema hivi, na wale waliokuwa pamoja nami waliona ile nuru, wakaogopa, lakini hawakusikia sauti ya yule aliyesema nami.
Inasema nini? Na wale ambao walikuwa naye waliona nuru wakaogopa, lakini hawakusikia sauti ya. Tayari hapa tuna mchanganyo.
Ndio maana watu wanasema kwamba hii kitabu ni msitu.
Sasa huu msitu inachanganya.
Sinachanganya watu. Ndiyo.
Hapa tunasikia kwamba ambao walikuwa naye walisikia sauti lakini hawakuona mtu.
Tupaishie ufafanuzi mwalimu. Ndiyo. Ndiyo. Hawakuona mtu.
Sasa hapa tunaambia kwamba lakini hawakusikia sauti.
Waliona nuru lakini hawakusikia mwalimu.
Biblia inatuchanganya.
Ndiyo.
Na ndio maana tumeanza na kitabu cha kwanza cha Timotheo wa pili, wa Korinto wa pili 3:6 ya kusema kwamba ndio.
Aha. Wakorinto wa pili. Ndiyo. Andiko linaua.
Kusema kwamba Biblia hii inasemekana kwamba ni msitu.
Ndiyo, ndio wengi wanasema
Sasa ukiingia kwenye msitu kama hujui njia ya kuingia na kutoka, sharti utapotea.
lazima utapotea. Yeah.
Na mle mle utakufa.
Ndio, unaliwa na nyama.
Aha, na ndio hii Biblia, ndio maana tumesoma kitabu cha kwanza hiki cha kusema kwamba andiko linafanya nini?
Ndiyo.
Huu msitu unafanya nini?
Linaua,
Unaua.
unaua, unakufa.
Ukiingia vibaya unafanya nini? Unaua. Mbali roho
Roho anapakiza uzima.
ndo kila kitu. Maana maandiko matakatifu yameandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Yameandikwa kwa uwezo wa nini? Wa Roho Mtakatifu.
Wa Roho Mtakatifu.
Unaona? Kwa hiyo maandiko haya yapo wazi.
Ndiyo.
Unaweza ukaenda kwa mtu, nifafanulie, mtu anakuambia hapana, huu ni uwezo wa Mungu, unajua Biblia hiyo inatuchanganya. Sasa inatuchanganya kwa nini usimame mbele ya watu na wakati tunasema kwamba maandiko yanafanya nini? Yanachanganya.
Yanachanganya.
Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio shida ambayo tuko nayo. Haya ni maandiko matakatifu ambayo tunatumia. Kwa hiyo kila andiko kama Timotheo wa pili jinsi anavyosema 3:16, kila andiko lenye pumzi lafaa kwa mafundisho na kuonya watu makosa.
Lafaa. Ndiyo. Lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao.
Sawa, inabidi ufundishwe. Na kama hujafundishwa, Biblia unaichukua kama gisi ilivyo, utakufa.
Ndiyo.
Kama gisi wa Korinto wa pili gisi anavyosema kwamba andiko linaua. Unaona? Hapa tulisikia kwamba Matendo ya Mitume, tulisikia kwamba ambao walikuwa naye hawakufanya nini?
Ndiyo. Hawakuona, walisikia sauti.
Hawakuona, walisikia lakini hawakuona mtu ambaye alikuwa.
Ndiyo.
Alafu andiko la pili ikasema kwamba ambao walikuwa nao hawakusikia sauti.
Tena yule yule Matendo ya Mitume hawakusikia.
Mchanganyo. Okay, hataishia pale pale. Mathayo
Mathayo,
9:18.
tunasoma kitabu cha Mathayo 9:18.
Ndiyo. 18 nasema nini? Ndiyo.
Maandiko anasema hivi: wakati alipokuwa akiwaambia maneno haya,
Ndiyo. Hii ni historia nyingine. Ile ilikuwa historia ya Saulo. Tumeona kwamba watu ambao walikuwa nao, kitabu cha kwanza imesema kwamba hawakusikia sauti.
ndiyo,
Kitabu cha pili au samani, kitabu cha kwanza imesema kwamba walisikia sauti. Kitabu cha pili ikasema kwamba hawakusikia sauti.
hawakusikia. Ndiyo,
Biblia hii tunaenda wapi? Tujue. Na kama hufahamu, inabidi ufanye nini?
ndiyo, ufunzo.
Ufunzwe. Tunachukua historia nyingine, ili historia ya Yesu.
Ndiyo, kitabu cha Mathayo 9:18.
Ndiyo. 18 nasema nini?
Maandiko anasema hivi: wakati alipokuwa akiwaambia maneno haya, mtawala mmoja alikuja akamwabudu akisema, binti yangu amekufa.
Yanasemaje? Ndiyo. Mtawala mmoja alikuja, akamwabudu Yesu, akasema nini? Aha. Yule mtawala ni alikuwa anaitwa Yairo. Alikuja kwa Yesu akamwambia kwamba binti yangu amefanya nini?
Ndiyo, binti yangu amekufa, lakini kuja naweka mkono wako juu
Amekufa. Lakini akamwambia Yesu, ukija na uweke mkono juu yake,
yake, naye ataishi.
naye atafanya nini?
Ataishi.
Ina maana ule mfalme Yairo alimwendea Yesu akamwambia kwamba binti yangu amefanya nini?
Ndiyo, amekufa,
Lakini ukija na kumwekea mkono ataishi.
na kumwekea mkono ataishi.
Shika pale pale.
Ndiyo, kitabu cha Luka,
Twende Luka 8:40-42.
maandiko ya Luka mtakatifu,
Ndiyo, 8:40 mpaka 42. Ni kwamba mfalme Yairo alifika kwa Yesu akamwambia kwamba binti yangu tayari amefanya nini?
amekufa.
Ameshakufa. Afu twende umwekee mkono ataishi.
Ndiyo, ataishi.
Na maana akimwekea mkono atapona.
Ndiyo, ndo maanake.
Okay?
Ndiyo, tunasoma kitabu cha Luka 8:40 na hadi 42.
8:40, inasema nini? Hadi 42. Ndiyo.
Maandiko anasema hivi: basi Yesu aliporudi, makutano wakamkaribisha, kwa sababu wote walikuwa wakimngojea.
Anasemaje? Ndiyo. Vizuri. Wote walikuwa kumngojea.
41.
Ndiyo.
Na tazama, mtu mmoja jina lake Yairo akakuja kwake, naye alikuwa mkubwa wa sinagogi.
Na tazama, mtu mmoja jina lake Yairo akakuja kwake. Yeye alikuwa mkubwa nini? Wa sinagogi.
Akaanguka kwa miguu ya Yesu, akamuomba kuingia Katika nyumba yake, kwa sababu alikuwa na binti, mwana wake wa pekee, mwenye karibu na miaka 12, naye alikuwa karibu kufa.
Akaanguka kwa miguu ya Yesu akasema nini? Akamuomba Kuingia katika nyumba yake. Kwa sababu alikuwa na binti, binti yake ya pekee, Vizuri, Vizuri. Huku tumeambia kwamba binti yake Amekufa.
Amekufa. Ndiyo.
Yesu njoo umwekee mkono, Atapona.
Atapona.
Sasa hapa tumeona kwamba ni karibu, Alikuwa karibu, Ina maana alikuwa bado hajafa.
Alikuwa karibu kufa. Ina maana alikuwa anaacha hata madakika fulani fulani ile ya afariki.
Unaona? Alikuwa bado hajafa.
Ndiyo.
Na maana binti yangu ni karibu.
Ni karibu kufa.
Sasa unaona tena mchanganyo ule ule.
Ndiyo.
Hapa tunaambia kwamba binti Tusome kwanza kwa sikivu mama.
amekufa. Matendo ya Mitume.
Soma 18.
18.
Ndiyo.
Wakati alipokuwa akiwaambia maneno haya, mtawala mmoja alikuja akamwabudu akisema, binti yangu amekufa.
Vizuri. Huyo Yairo, Binti yangu amekufa. Huku inasemaje?
Huko maandiko anasema hivi.
Ndiyo.
Binti wake wa pekee, mwenye miaka karibia 12, naye alikuwa karibu kufa.
Binti yake pekee, mwenye miaka karibu 12, naye alikuwa Alikuwa karibu kufa.
Kufa.
Hapa tumeona kwamba alikuwa ameshakufa.
Ndiyo.
Hapa tumesema alikuwa karibu kufa.
Kufa.
Unaona?
Hapa alikuwa angali hai.
Ule ule mchanganyo. Biblia inatuchanganya.
Ndiyo.
Unaona? Ndio kila mtu tunasema kwamba watu tumeshasema sana kusema kwamba Biblia ni msitu unachanganya watu. Hapana. Biblia ipo wazi.
Ndiyo.
Maandiko matakatifu yapo wazi. Ingekuwa inatuchanganya, kwa nini sasa tutumie Biblia? Ukisema kwamba Biblia inatuchanganya, ina maana chukua Biblia weke pembeni.
Au tutakuwa nakata ile karatasi ambayo inapingana.
Hizi karatasi tuwe na zikata. Ina maana kama hivi zinapingana.
Hiyo ni kweli. Ili watu wasije wakaingia kwenye matatizo fulani ya kiakili.
Shida ni moja.
Ndio.
Shida ni moja. Ni ile wa Korinto wa pili 3:6 yake.
Andiko linaua.
Andiko inafanya nini?
Linaua.
Mbali roho inafanya nini?
Anapakiza uzima.
Unaona? Ndo shida hiyo ambayo tupo nayo mpaka sasa hivi. Watu tunatumia Biblia lakini Biblia kuijua kwa undani hatuijui.
Tufanyeje ili tuijue kindani?
Inabidi ufanye nini? Ufunzwe Biblia hii. Unaona?
Ndiyo.
Upate somo mbele ya kusema mbele ya watu. Inabidi kwanza Biblia uijue. Maana kuna swali zitakuja humo ndani zitakushinda.
Kweli.
Na hutajua pa kuingilia Na pa kutoka.
na pa kutoka.
Unaona?
Ndiyo.
Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio kitu ambacho kinachanganya watu sana na mpaka sasa.
Ndiyo.
Unakuta watu mambo haya ndani ya Biblia yanachanganya watu. Lakini hapana, hajachanganya. Biblia iko wazi. Unaona? Inabidi tufanye nini? Ufunzwe hii Biblia. Uipate kufanya nini? Kuijua. Wakolosai
Kitabu cha Kolosai
2:14. Tusikie kitabu kinasema nini. Tuone kwenye historia nyingine ambayo tunaona ambayo inapingana, ambayo tunachukulia sema Biblia inapingana. Biblia haijapingana. Hujapata mafunzo. Unaona? Inabidi ufunzwe Biblia hii. Unaona? Biblia hii uijue vizuri mwanzo mpaka mwisho ndio usimame kuhubiria watu.
Ndio.
Unaona?
Kitabu cha Kolosai ngapi mwalimu?
Wakolosai Wakolosai 2:14 mpaka 15 nasema nini?
Tunasoma kitabu cha Kolosai 2 14 hadi Hadi 15.
Ndio. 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 15. Inasema nini?
Maandiko yanasema hivi.
Vizuri.
Akikwisha kuzima hati ile iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondosha na kuifunga kwa msalaba na msumari.
Ndio. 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 Samani. Shikilia papa.
Ndio.
Luka.
Luka.
Ushikilia hapo hapo. 23. Luka 23.
Luka 23.
33. Maana ni historia nyingine.
23.
Historia ni historia ya Yesu Kristo. 23 33.
Luka 23:33.
33. Ndio.
Maandiko anasema hivi.
Ndio.
Wakati walipofika pahali palipoitwa mfupa wa kichwa, kule walimsulubisha, na wale watenda mabaya, mmoja kwa mkono wa kuume, na mmoja kwa mkono wa kushoto.
Pahali palipo mfupa wa kichwa, Walimsulubisha na watenda mabaya, mmoja mkono wa kuume, Pale Yesu alikuwa msalabani.
Ndio.
Alikuwa na watu hao wawili, mmoja mkono wa kuume, mwingine mkono wa kushoto.
Wawili. Ndiyo. Mkono wa kushoto.
Alikuwa yupo msalabani, wakamsulubisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana tukipanda juu kuna historia ndefu hapa, kuona gisi Yesu alivyotembea naye msalaba wake, akachukua na wakamshurutisha nani Simoni Mkirene anatoka shambani, lakini hakuweza, maana msalaba haukuwa wake.
Ndiyo. Si Mkurene aite abebe msalaba wake. Ndiyo. Hakuweza kuchukua msalaba wake. Ndiyo.
Yesu Kristo mwenyewe akapeleka msalaba wake, wakafika hadi mahali hapo ambapo anaitwa Golgotha.
Ndiyo.
Unaona? Wakafanya nini?
Mfupa wa kichwa.
Mfupa wa kichwa. Wakamsulubisha msalabani.
Ndiyo.
Alikuwa kuume mtu, kushoto mtu.
Kushoto mtu. Ndiyo.
Unaona? Ndio twende sasa Wakolosai.
Ndiyo, ndo tunasoma kitabu cha Kolosai 2 2:32 ngapi mwalimu?
Isome. Ndiyo. Wakolosai 2:14-15.
14. Akikwisha kuzima hati
Alipokwisha kuzima hati
iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondosha na kuifunga kwa msalaba.
yaliyoandikwa kutustaki kwa hukumu zake vizuri, akaiondosha na kuifunga. Vizuri sana pale pale. Akaiondosha na kuifunga wapi?
Ndiyo, na kuifunga kwa msalaba na misumari.
Kwa msalaba. Hapa tunasikia kwamba Yesu hajawekwa msalabani, lakini ile dhambi ndo aliweka msalabani, akaifunga yeye mwenyewe Yesu, akaipigilia na nini?
Hiyo ni kweli. Ndo aliifunga akaifunga na misumari.
Soma kwanza kusikia mwema.
Maandiko anasema hivi: akikwisha kuzima hati
Maandiko matakatifu haya. Hakikisha kuzima hati ile iliyoandikwa vizuri, ndio kwa hukumu zake.
ile iliyoandikwa ya kutustaki kwa hukumu zake,
Maana Yesu alikuja hapa kwa ajili ya kukomboa, maana dhambi ilikuwa ishaonekana duniani, ikabidi haje kwa ajili ya kufanya ya kukomboa, ya kuokoa.
ndiyo ya kuokoa wanadamu, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondosha na kuifunga kwa msalaba
Ilikuwa na wadui kwetu, akaiondosha Yesu Kristo, akaifunga kwa msalaba. Yesu ndo alifunga msalabani na misumari Yesu akapigilia.
na misumari. 15. Akikwisha kuondosha falme na mamlaka,
Yeye gisi alivyofunga ile akapigilia misumari, akaondosha falme na mamlaka,
akaondosha falme, ndiyo, na mamlaka, akazionyesha wazi wazi,
ndo akaonesha sasa wazi
akizishangilia katika msalaba huu.
yeye. Sasa Yesu sasa akawa pembeni anashangilia,
Ina maana nilikuwa na utazama sasa kwa mbali
anauangalia kwamba ameshafunga zile dhambi kwenye msalaba, akapigilia na misumari.
na misumari
Ndo alikuwa pale kufanya nini? Kushangilia. Na tuku tumesikia kwamba Yesu aliwekwa msalabani, mkono wa kulia, mkono wa kushoto.
kuishangilia. Aliwekwa pamoja na wale wa masta mtu
Sasa hapa tunaambia kwamba yeye alizifunga zile dhambi msalabani, akazipiga msumari, akisha kuondosha zile falme, ndo alikuwa pale ni kushangilia.
ye ndiyo ndiyo aha,
Maandiko matakatifu hayo ya kwenye Biblia ndio tunatumia Wakristo.
ndiyo
Hayo hayo. Unaona? Kwa hiyo ni mambo utakuta tulivyochukulia kusema kwamba mambo yanatuchanganya, Biblia inatuchanganya, hauwezi ukaiweza.
ndiyo
Hapana, Biblia ina maana mpaka kitabu kionekane Biblia ni mwongozo kwa Wakristo.
ndiyo
Kila andiko inabidi kukuongoza. Unaona? Na kama ushaanza kuona andiko zingine wewe hazikuongozi, wewe na Ukristo achana. Maana tumeona maandiko matakatifu, kuna andiko imesema hivi, nyingine ikapinga andiko nyingine. Na si hizo tu, andiko ni nyingi, ni nyingi ambazo zimepingana. Sasa ni je, hii Biblia inapingana? Nitakwambia tu Biblia haijapingana. Biblia ipo wazi tena sana.
ndiyo,
Na kama ukisema kwamba wewe kama Biblia inapingana, na maana hujapata mafunzo ya Biblia.
ina maana aelewe maandiko matakatifu.
Na kama unasema kwamba Biblia mimi nimeshafunzwa, na unasema kwamba Biblia inapingana, ina maana labda mafunzo uliyofunzwa ni kama vile ni yapo level ya chini, inabidi utafute mafunzo ya level ya juu ili ujue kwamba Biblia hii kweli kweli, kwa kile ambacho unaona kwamba kinapingana, utafunzwa kwa kuona kile ambacho kimepingana kimeenda pamoja moja kwa moja.
Ndiyo ndiyo, ya level ya juu, ndiyo
Kwa hiyo kwa ndugu watazamaji, ni kwamba kipindi ambacho tulikuwa nacho ni tulikuwa na mada yetu tu moja hii ya kusema kwamba je, Biblia hii inapingana au la?
au la, ndiyo
Na tumetoa maandiko ambayo yanapingana, ni historia moja, lakini unakuta kama vile anafanya nini, yanapingana. Aha.
yanapingana.
Utakuja kukuta maandiko yanapingana, si kitu kingine, ni ukosefu wa kufunzwa neno la Mungu.
Ndio.
Ndio maana tulianza na ile Wakorintho wa pili 3:16, nimesema kwamba andiko 3:6 inasema kwamba andiko linaua, bali roho anapatiza uzima.
Wakorintho wa pili 3:6. Roho anapatiza uzima.
Ina maana ukifuata maandiko nani vibaya, nadhani hata ibadani huwezi ukaingia. Maandiko haya yanapingana, maandiko haya hayaeleweki, na ukisoma vibaya kama andiko inasema kwamba andiko linafanya nini? Linaua. Na kufa si kwamba mpaka uende uzikwe. Kufa wewe unaweza ukawa uko mfu na upo hai.
Na uko unatembea.
Na uko unatembea. Na maana umeenda tofauti na mapenzi ya Mungu. Tayari wewe tayari nini?
Ni
mfu. Unaona? Kwa hiyo ni washukuru watazamaji wetu kwa gisi tulianza pamoja kwenye kipindi hiki mpaka tumefika mwisho. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Ilikuwa ni machache haya, yabaki kwako na kwangu. Mu jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.